Inawezekana viongozi wengi wa Simba kidogo wana tatizo la afya ya akili.
Dokta, dokta, dokta. Dokta, hizo tuhuma nzito hizo.
Kuna wakati wanafikiria vitu yani wanaenda nje ndani nje.
Tuna mambo mengi sana ambayo
Yaani ukaaji wako kwanza umedondosha shingo.
kwanza kuna, unajua nafikiria safari ya kwenda Iringa.
Shida nini? Safari ipi tena? Iringa.
Tunaondoka Ijumaa.
Kuna nini Iringa?
Iringa tunaenda kuzindua tamasha la Simba Day.
Kuzindua nani? Ndo Mafinga eh?
Tunazindulia Mafinga.
Mazingira Mafinga.
Ilikuwa tufanyie mjini pale, lakini tulikuwa tufanyie kidogo Mafinga.
Mafinga kwenye baridi kule.
Alafu tukitoka hapo tunaenda kwenye kaburi la Hans Poppe. Tunaenda kupiga dua alafu ndo tutarudi Dar es Salaam.
La bwana Zakaria, okay.
Kwa ratiba imebanana, kwa ndio maana tunafikiria tutaipangua vipi.
Mkachukue baraka za mzee kidogo.
Kwa sababu tarehe 31 ndo tunazindua.
Mtaipangua vipi? Au mnataka mumfuate mama yake Mzize hivi? Sielewi ya kusikia tunapita kumsalimia mama.
Na Mama Mzize yupo Kilolo, wilaya ya Kilolo.
Wilaya Kilolo.
Ilula hapa tunamwacha hapa Ilula.
Wilaya Kilolo.
Ilula, wilaya ya Kilolo.
Lakini bwana, mimi kinachonichanganya kama bwana, yani ratiba zao zimekaa kushoto kushoto. Yani kushoto kushoto tu yani.
Nani Simba?
Yani hao ni unajua mimi kuna jana niko kwenye gari nakuja juzi, nikamwambia mtu mmoja, yani inawezekana viongozi wengi wa Simba kidogo wana tatizo la afya ya akili.
Dokta, dokta, dokta. Dokta, hizo tuhuma nzito hizo.
Kuna wakati wanafikiria vitu yani wanaenda nje ndani nje nje ndani.
Lakini dokta, sio kwamba kinachowapa tabu ni kwa sababu ya Usimba na Uyanga. Yaani kwamba wewe wa Yanga hauwezi kuona kitu kizuri cha Simba na wa Simba hawezi kuona kitu kizuri cha Yanga, kwa sababu wewe unachokizungumza hicho. Nakumbuka kuna time niliwahi kuambiwa Yanga mnazurura. Na season ambayo Yanga aliambiwa anazurura ndio season ambayo Yanga alikuwa bingwa. Lakini Simba walikuwa wanaambia Yanga
Sasa Ibra, tusemee kwenye upande
na unajua ile hukumu ilikuwa inatoka wapi? Hukumu ilikuwa inatoka kwenye miaka minne ya Yanga ambayo walikuwa hawafanyi vizuri.
Hajaelewa vizuri.
Nyinyi Yanga mmewahi kutukanwa.
Ndio ile clip Haji Manara alikuwa anasema sisi tunasajili, wao wanazurura.
Sisi tunafanya mazoezi, wao wanazurura.
Sisi tunafanya mazoezi, wao wanazurura.
Kwa hiyo kutuhumiana, si ndio? Kuonana kwamba viongozi wa upande fulani hawafanyi kazi, viongozi wa upande fulani ni kwa sababu ya Usimba na Uyanga. Na ndio ilikuwa jana juzi nilisema hapa, haiwezi katoka leo jezi ya Yanga Simba wakasema nzuri, haiwezi katoka jezi ya Simba leo, si ndio, Yanga wakasema nzuri.
Unajua ni nini ambacho nimekiongea hivyo? Umeelewa? Yaani kwenye uzinduzi wa jezi 250,000 inaingiaje kwenye uzinduzi wa jezi yani?
Si samani, ni si
Ni mpango wao,
Hamna
mpango
ni thamani yao.
bwana.
wao.
Hiyo ni kutafuta tu chochote.
Kwani saizi dokta ukiambiwa wiki ya mwananchi 600,000 inaingiaje?
Inaingeje?
Yeah?
Inaingeje?
Nani ishatokea hiyo? Ishatokea hiyo.
Kuna platinum
Unaona sasa.
Nakwambia wanaenda nje ndani nje ndani
ile inakuwepo.
Kila
Ibra.
Kuna mfano
mtu na mipango yake.
Ndani.
kama juzi hapa umetuambia kwamba sisi kule tunaogelea tu. Wamesema tuende kwenye mabwawa kule tunaogelea kule.
Mnaogelea.
Na wachezaji wameonyeshwa wanafanya kweli wanaogelea.
Alafu wakailisha walivyoona watu sio wengi.
Kwa hiyo Simba na Yanga hakuna kizuri kwa mwenzake.
Afu kweli
Huyo
Walivyoona watu sio wengi.
hamna kizuri kwa mwenzake.
mwenzake akifanya hivi na huyo anaona kwamba mfano kama jezi ya Yanga, umeona jezi ya Yanga
Ibra, walivyoona watu sio wengi wakailisha tarehe.
Mambo ni mengi.
haijawahi kutolewa jezi ya Yanga Simba kaikubali au ya Simba kaikubali.
Mimi nazikubali bwana.
Sasa watu wamezusha mwingine kwamba ina msalaba. Sasa ukiangalia msalaba wenyewe uko wapi?
Bana, story ni nyingi.
Rasmi sasa Clement Mzize, rasmi sasa Mzize ndio anakuwa mchezaji wa Kitanzania ambaye amewahi kulipwa mshahara mkubwa tangu ligi ya Tanzania ianzishwe.
Kwa mujibu wa taarifa, mshahara ni milioni 40, milioni 40, milioni
5. 40, yes, milioni 40, ambapo atapewa pia na gari.
Na gari au 40 pamoja na gari.
Hakujawahi kuwa na mchezaji wa Kitanzania ambaye amewahi kulipwa mshahara wa milioni 40.
Mshahara mkubwa uliopita ulikuwa wa Amada, Azam,
Yes, Azam. Azam Ahmad alikuwa analipwa milioni 50.
milioni 50.
Yes, lakini sasa kwa Watanzania, wachezaji wa Kitanzania, hapajawahi kuwa na mchezaji wa Kitanzania ambaye amelipwa mshahara wa milioni 40 kama Mzize.
Tanzania hii ya Mzize milioni 40.
Faisal anaweza kaja akavunja time.
Nakumbuka kwa siku za karibuni karibuni mzigo mkubwa ule wa hadharani ulikuwa wa milioni 23.5, ulikuwa wa Morrison, Aziz na Morrison.
Yes, Aziz na Morrison. Yes, japo baadaye Aziz alikuja kuboreshewa ilifika almost 30 ya.
Aziz alikuja alipanda kwenye 30. Kwa hiyo thamani ya Mzize ni kiboko kabisa.
Bwana.
Kwa hiyo ile kauli ya Medali Kibu is the most expensive local player
Local player.
Mimi nachokisema Ibra,
imekufa rasmi. Mzize is the most expensive local player.
Local player.
wakati unasoma hiyo habari hapo nilikuwa nafikiria sana ndugu zetu hapo kwenye haki.
Wakati
Ngoja leo kusema mimi sina wasiwasi.
Ngoja kwanza mchungaji msikilize.
Mimi yangu iko hivi. Haya ni maelezo basi. Kulipo hiyo hela ni ngumu.
Mana
Yule amelipwa hela nyingi sana milioni 20. Sasa kwa nini milioni 15? Yaani hapa kaongezewa milioni 5 itakuwa 20.
punguza harakati.
Mimi nachokwambia kweli. Hayo ni maneno kwenye karatasi kwa daa watu tu.
Kwanza mchungaji Ibra.
Hata yeye mwenyewe moyoni yule mza 45 najua hapewi. Hiyo 40 hapewi. Ni 20.
Mchungaji.
Sasa mchungaji hiyo atakuja kusema mwenyewe sasa.
Hizo za makaratasi za kwa watu waione tu. Na hawezi kusema.
Sasa mbona Ibra, mbona nikatisha sasa mimi naongea?
Lakini ukiniambia eti jamaa achukua milioni 20, nasema si kweli. Tena hiyo atakwambia hata niweke kitu. Halipi milioni 40. Yaani yule hela yake umshikilia kama mwenda. Yaani ni milioni 20.
Kwa hiyo Watanzania walikuwa wanapigania maslahi ya Mzize.
Sisi Ibra alipe milioni
Lakini
Ila kwa 20 kwa yeye zinamtosha.
moja, alipe milioni 20, alipe 10,000, alipe bure, tunachotaka Ibra amefanyaje?
Zinamtosha kabisa. Zinamtosha.
Mwisho.
Bana Wakanda, kwenye jambo hili ukisoma hata maelezo ya Yanga kwenye hii taarifa yao, inaonekana grafu ya Mzize inapanda.
Yeah. Yeah.
Hili tumelizungumza. Hofu yangu mimi pekee, je, Mzize kwenye hili deal management imehusika?
Yeah.
Kwa sababu jana meneja kanukuliwa akisema tumeletewa ofa tunaiangalia. Leo mchezaji kapiga picha ameboresha.
Yeah.
Haya ndo mambo yalimkutaga Jemedari na Gadieli.
Kwa na Gadiel. Yeah.
Gadieli alipiga chap chap akaibukia kasha saini upande mwingine.
Isha kumkuta pia Heri. Ilimkuta Heri Mzozo na Mohamed Hussein.
Eli Mzozo na Mohamed Hussein.
Na Mohamed Hussein, yeah.
Mambo ya meneja kupigwa chenga.
Yeah. Kuna taarifa nilikuwa nimeipata kutoka kwa Yanga. Japo hawakunipa jina, lakini ilikuwa ni taarifa inayotoka Yanga kwamba kuna mchezaji ana wakala wake, ana msimamizi wake ambaye wakati anaenda kusaini mkataba aliwaambia viongozi, huo mkataba mpya wewe lete, ongeza mshahara hapo, huyo wakala anatuchelewesha. Sasa sijajua ni nani, lakini nilipewa hiyo taarifa kwa ule mkataba lete, ongeza mshahara, huyo wakala huyo anatuchelewesha.
Kwa hiyo na hii unakumbuka issue ya Kibu baada ya kusaini mkataba Simba?
Yeah. Yeah.
Kuna yule jamaa mwingine ambaye alitambulishwa kama meneja wake.
Yes, kulikuwa kuna Carlos na yule mwingine.
Na yule jamaa mwingine.
Yeah.
Yule jamaa mwingine akawa anasema mimi sijui Kibu yuko wapi. Carlos anakaa ndo alikuwa na mchezaji. Kwa hiyo jambo likaja, huyu mchezaji alikuwa na wasimamizi wawili. Kwa hiyo kuna jambo la management nafikiri ndio maana kwa FIFA.
Yeah.
Kuna level alifika FIFA, wao wakasema mtu ambaye toka tumtambue kwanza ni huyu wakala.
I think hata kanuni, maboresho ya kanuni pia na hiyo kitu.
Alafu swala la meneja litakuja kwamba meneja atakuja, lakini itakapokuja kuna masuala ya kesi ya mchezaji uhamisho, management kidogo inakuwa ina mipaka yake.
Yeah. Yeah, na ni kanuni rasmi ambayo inasema kila professional player mwenye mkataba na club lazima anaposaini mkataba wa club awepo wakala, sio msimamizi, wakala.
Kala.
Kwa sasa kwa sababu Mzize tunayemfahamu yule ambaye tunamfahamu ni msimamizi, tunatarajia kwa sababu tunarudi kwenye kanuni, it means hajahusika kwenye deal, sababu Young Africans walibaki na misingi ya kudeal na wakala. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikafanya hiyo assumption kwamba kwenye hili deal manager
Meneja kapigwa kanzu.
Kwa hiyo naweza kwenye hili deal inawezekana wakala kawe mwenyewe.
limempita.
Sasa
Kwa sababu tayari alikuwa na wakala.
wewe kama Kibu alienda trial, management haijui.
Kwa sababu wakala kashakuwa winga kapigwa chini. Kwa winga kapigwa chini.
Nani kapigwa chini?
Kapigwa chini. Kwa hiyo huyu aliyekuja naye ina maana na yeye mwenyewe kama wakala.
Wewe kanda sasa nimekwambia kwamba kuna kwani nani?
Yanga naomba ajabu Yanga.
Kuna wachezaji hapa katikati waliambiwa wabadilishe wasimamizi.
Yanga. Yanga.
Ebana story ni nyingi sana, lakini mimi niwaambie tu kwamba Watanzania wote.